Asante. Mimi naitwa Dkt. Abdallah Nyangalilo. Mimi ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona. Pia ni mkufunzi wa kiwanda darasa cha ushonaji kwa wasiona na wenye ualbino. Mimi ni fundi ambaye nilikuwa namshonea Mheshimiwa Reginald Mengi, kwa maana baada ya kufariki kwake mimi nimejisikia vibaya mno.
Pole sana.
Kwa maana wakati tunapokea tunzo ya Icon Award, kulikuwa na shati ambalo nilimshonea na aliahidi akirudi safari atakuja kulichukua, lakini bahati mbaya Mungu amempenda zaidi, amemchukua akiwa safarini kabla hajawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo shati lake bado nalo na nahitaji nifanye mchakato baada ya mazishi ili nilikabidhi kwa watoto wake ikiwezekana.
Pole sana. Mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Hai, kata ya Machame, ambapo marehemu Dr. Mengi mzee wetu aliweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Na marehemu ameacha watoto wakubwa na wadogo, lakini nadhani ujumbe ingependeza zaidi ukawafikia watoto wake ambao ni wakubwa pengine,
Napenda kuwaarifu watoto wa marehemu wale wakubwa, kwa sababu wale wadogo ndo kwanza wana miaka mitano mitano. Sasa wale wadogo inakuwa si rahisi, lakini waliokuwa wakubwa wawili hao,
kwa maana ya Abdieli na Regina.
Abdieli na Regina, na waomba baada ya mazishi, baada ya kutulizana kidogo, basi nilikuwa nawaomba tufanye mchakato wa kuonana ili niwakabidhi shati la mzee ambalo lilikuwa yeye alivae baada ya kurudi safari.
Na ilikuwa anatakiwa alivae kwenye nini? Kulikuwa kuna function ama kulikuwa kuna tukio gani ambalo likapelekea mpaka uambiwe utengeneze shati kama ambavyo unamtengenezea suti na mashati mengine ambayo marehemu Dr. Mengi amekwisha yavaa?
Ilikuwa katika tuzo ya Icon Award. Baada ya kupokea tuzo ya Icon Award ilibidi nimshonee shati na nimkabidhi, na ndio ambalo nimeshona, ilikuwa bado kukabidhi tu. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi, hakuwahi kufanikisha mpaka kuja kulichukua shati lake.
Lakini pia ameacha mke ama ameacha mjane ambaye ni Bi Jacqueline Mengi, naye pia unaweza kumwambia chochote?
Kwanza yeye napenda kumsihi kidogo awe mpole, kwa sababu hili jambo, hii safari ni ya kwetu sote, na hii safari haina shaka. Kwa hiyo pamoja kaumia, najua ameumia sana, kwa sababu siku zote mimi huwa napenda kusema mazoea ni kitu kibaya mno. Afadhali afe baba au mama, lakini kama akifa mume au mke, uchungu wake unazidi mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo kusema kweli, namuomba tu awe na subira, hiyo ndio mipango yake Mwenyezi Mungu. Mungu atampa wepesi tu.
Okay, asante. Na tukiachana na hilo hapo, mara ya kwanza kumshonea Mengi suti ilikuwa ni lini na alivyoivaa ulijisikiaje na ulimuona amevaa kwenye tukio gani?
Kuna shati nilimshonea la kwanza la batiki. Ile ilikuwa ni tie and dye. Nilimshonea na alivaa siku ya chakula cha mchana alichokiandaa yeye mwenyewe, na alithibitisha kusema ule usemi wake wa kusema, jamani, tusililie viungo vilivyoondoka isipokuwa tupambane na viungo vilivyobakia. Leo hii nathibitisha hilo kwa maana nimevaa shati lililoshonwa na asiyeona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inaoneshaje jitihada gani anazozifanya huyu mheshimiwa mpaka kufikia hatua hii? Ina maana ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo namuomba azidi kuendelea zaidi ya hapa. Na kweli baada ya hapo akaniambia, mheshimiwa, nitakuomba uje ofisini Haidari Plaza, na kweli niliwahi kwenda na akanipa oda na nikamshonea yeye pamoja na Joyce Lohanga ambaye ni msaidizi wake.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Na mbali na marehemu Dr. Mengi, nakumbuka last interview uliweza kutaja baadhi ya waheshimiwa wa nyadhifa tofauti tofauti wakiwemo kwenye serikali wengine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii na hata awamu iliyopita.
Na kwa faida ya mtazamaji ambaye hakufanikiwa kuona ile interview, pia unaweza ukataja, lakini pia kama una ujumbe kwa wale viongozi ambao tayari umekwisha washonea nguo, suti, mashati, pengine kama unahitaji msaada wa namna moja ama nyingine ili uweze kuvuka hatua ulionayo hapa.
Kusema kweli niliwashonea wengi. Mfano nimemshonea Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, nilimshonea shati, na bahati nzuri alinipa zawadi ya, baada ya kuona shati lake limekaa vizuri, akanipatia zawadi ya cherehani moja hii hapo iliyopo ubavuni kwako. Hiyo ni cherehani ambayo alinunulia yeye. Lakini vile vile kuna Mheshimiwa Mabeyo, mkuu wa majeshi, naye nimemshonea. Akiwepo Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, naye nimemshonea. Nimemshonea mama naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji, naye nimemshonea, pamoja na Philemon Mbowe, naye nimemshonea. Akiwepo mkurugenzi wa TanTrade Edwin Lutageluka, naye nimemshonea, pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Adolf Mkenda, naye nimemshonea, na Mama Sofia Simba naye nilimshonea. Kusema kweli wako wengi, wengine kuwataja na kuwa na wasahau, lakini akiwepo Diamond Platnumz naye nimemshonea. Kwa hiyo kwa uchache ni hao, lakini wako wengi wengi wengi. Na pia nilikuwa nawaomba waweze kunipa company, kunisaidia kutoka hapa nilipo nivuke kwenda mbele zaidi, kwa sababu tayari mimi mwenyewe nimeshajisaidia, iliyobakia mimi kusaidiwa ili nivuke zaidi kutoka hapa nilipo kwenda mbele zaidi.
Na uhalisia wa maisha yako ukoje? Unaishije hapa? Ni kwako, umepanga? Na familia yako ikoje? Watoto wako wanaishije, wanasoma?
Mimi bahati nzuri watoto wangu wanaosoma sasa hivi wako watatu. Yuko Salum, yuko form 2, na yuko Rahma yuko darasa la 7, na yuko Rahma yuko darasa la 2. Na wengine wamemaliza. Isipokuwa hapa napoishi huu mji sio wa kwangu mimi moja kwa moja, kwa maana ya kusema huu mji nimeurithi kwa mzee wangu, na sisi katika familia yetu tuko wanne. Bahati mbaya mwenzetu mmoja ametangulia mbele ya haki. Hata hivyo mimi ndo mtoto mkubwa ambaye niliobakia. Sasa basi ilikuwa mimi huu mji niuendeleze ili ukae sawa, lakini nashindikana kutokana na hali niliyokuwa nayo, kwa sababu mimi ndo mkubwa na ndo mwenye ndugu wote wananitegemea mimi. Sasa kutokana na hali yangu haijakaa vizuri, kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa aina mbalimbali ikiwezekana kuja kunifanyia utaratibu wa kunipatia vifaa, kujenga, kumalizia, au kwa sababu hii nyumba tumeiweka sokoni ili ipatikane kiasi cha hela, basi kila mtu nimgawie haki yake na mimi niweze kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kujenga nikae sehemu yangu.
Okay. Akipatikana mtu hapa sasa hivi akataka kukubadilisha ofisi yako, kubadilisha maisha yako, unataka ofisi yako iwe ya aina gani na maeneo gani?
Mimi kusema kweli nilikuwa nahitaji ofisi yangu ikae maeneo ya Kariakoo, kwa sababu kutokana na hadhi yangu kukaa huku ni sahihi, lakini sasa nakosa wale wateja. Mfano kama hapa naweza nikakaa mtu ana kitenge chake, lakini kuleta hapa kwangu anaona shida. Kwa sababu gani? Ajiamini, kwa sababu kwanza mtu wenyewe haoni, alafu sasa saa nyingine anaweza kuniharibia. Kumbe sio kweli, siwezi nikamharibia, isipokuwa tu imani yake, kwa sababu ikashanizoea, basi anaona shoti kuleta nguo kwangu, na nguo nazoshona zinatoka mbali kabisa na hapa, sio hapa. Kwa hiyo nilikuwa naamini kama ningepata sehemu nyingine huko, kama pale Makumbusho ya Taifa ningekaa, au kijiji cha Makumbusho, au Kariakoo, maeneo ambayo yenye msongamano ya watu wa aina mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, basi naamini mimi ningepiga hatua zaidi. Nilikuwa na ndoto yangu kwanza moja ya kutaka kuwafundisha wasioona wenzangu na wenye uoni hafifu. Kwa hiyo nilichokuwa napambana nacho kwanza kuanzisha darasa la ushonaji, na bahati nzuri namshukuru Mungu nimefanikiwa kulianzisha darasa la ushonaji, liko pale Mtoni Sabasaba Maonesho, viwanja vya Mwalimu Nyerere. Darasa liko mule, nina wanafunzi 27, wasioona 25 na wenye ualbino wako wawili. Na sasa hivi tuko likizo, Jumatatu tunafungua darasa Naamini kuna wenye ualbino wengine wanataka kuja.
Wakati tunafanya interview na wewe tukiwa nyumbani kwa marehemu Dr. Mengi mtaa wa Ananasifu Kinondoni jijini Dar es Salaam, fundi alisema kwamba mara ya mwisho alizungumza na marehemu Dr. Mengi na akawa amemwahidi kwamba atamboreshea kwa kumuongezea vifaa kwa ajili ya kumsaidia kuweza kufundishia watu hao ambao anawafundisha kwenye darasa lake.
Ni kweli mheshimiwa alitamka hayo maneno, lakini kama tulivyosemea, Mungu yeye ndo amempenda zaidi, kwa sababu alisema yeye akisharudi safari atakuja darasani aje kuona nini na changamoto gani katika darasa langu na mapungufu gani, ili aweze kunisaidia nisonge mbele zaidi, kwa sababu ameona juhudi zangu sio za kubweteka, sio zile za kukaa tu kutegemea, lakini mimi najitahidi ili nijitegemee mimi mwenyewe, na nawashawishi wengine waweze kujifundisha na waweze kujitegemea kama ninavyojitegemea mimi, na kuondokana na ile swala la kukaa barabarani kuombaomba. Kusema kweli sio zuri. Kwanza, wakati kabla sijapoteza macho miaka ya 78 79, wakati vita vya Nduli Idi Amin vya Uganda, na babangu mdogo anaitwa Moshi Mohamed Nyangalio, yeye anaishi Tandika. Yeye wakati huo alipata bahati ya kupata tenda ya kushona nguo za jeshi. Sasa wakati mafundi wako pale, mimi nilikuwa kama msimamizi wa ile kazi, kwa sababu mafundi wakitaka nguo mimi nawahesabia kwa hapa, anayemaliza kushona nguo mimi nahesabu nguo namwandikia, ikiwa malipo mimi ndo nafanya kila mchakato wa kupata hiyo hela nimkabidhi. Baada ya hapo mimi tunafunga mzigo tunapeleka jeshini. Sasa basi, wakati nasimamia hizo nguo nikawa nimehamasika na mimi kutaka kujifunza kushona, na kweli nikawa najifunza kushona kidogo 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 kidogo, nikawa nimepata mwelekeo. Lakini baada ya kupata tatizo la pressure ya macho, ikawa sasa sikuweza kuendelea kushona. Kilichobakia sasa ikabidi, baada niko hospitali pale, yule dokta mmoja baada ya kufanya operation mwaka 89 nikiwa na miaka kama 30, dokta mmoja Elkizanda, raia wa Kirusi, yeye ndo aliniuliza, mheshimiwa, ukitoka hapo utafanya kazi gani?
Mwaka gani hiyo?
Nikamwambia jamii, sina kazi ambayo nitakayoifanya kwa sasa hivi ninayoitegemea kuifanya kichwani, hapana. Mpaka nirudi na afya yangu itengemae ndo nitajua nitafanya biashara gani. Akaniambia mimi nataka nikufundishe kushona ukiwa katika hali hii ya kutokuona. Mimi kusema ukweli, kwa sababu nishaijua changamoto ya kushona, kushona ni kuona. Lakini sasa mimi sioni, nitashonaje? Akaniambia wewe kubali, nikakubali. Basi lakini changamoto yangu ya kwanza kabisa nilikumbana na mkasi hapa. Unaona pana alama hapa. Hii alama hii, wakati nakata nguo basi nikakata na nyama hapa. Kuja kustuka nyama imetoka. Kuangalia damu zinatoka. Wanaambia umejikata, na kweli nimeona mimi mwenyewe nimejikata. Nikachukua kitambaa nikafutafuta damu. Unajua sisi hizi shughuli zetu hizi hatuna zile first aid. First aid yangu mimi nikachukua mafuta tu ya cherehani, nikanyunyiza hapa, nikachukua kitambaa nikafunga. Basi kuanzia hapo kutoa maisha yakawa yanaenda kama kawaida mpaka hii leo. Lakini changamoto za sindano mara kwa mara, kwa sababu mimi huwa natumia sana vidole. Vidole ndio kila kitu, manake kidole ndio jicho. Hata katika kutunga uzi natumia vidole kuona tundu ya sindano ilipo ni vidole. Kwa hiyo changamoto za kujitoboa mara nyingi sana, kwa sababu unaweza ukasema naingiza hapa, kumbe sindano iko juu. Nimeingiza basi ile sindano imeshuka, mara utasikia imeshaingia kwenye kucha. Mfano kama hapa ni 14.
Mtazamaji amepatia. Haya ni maajabu ya Mungu. Hii inatudhihirishia kauli yetu ya mwacheni Mungu haitwe Mungu. Jamani, mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni exclusive na aliyekuwa fundi wa marehemu Dr. Mengi. Of course ameongea vitu ambavyo vinagusa kibinadamu na hata kukufanya kwamba hata wewe ulioko nyumbani ambaye unakuwa na roho ya uvivu, upende kujishughulisha kwa sababu tu una tatizo moja ama lingine, nadhani kupitia fundi huyu utaweza kupata nguvu na kuamua kupiga kazi. Mimi binafsi ameni encourage sana, na pia nimesikitika na kibinadamu nimeumia zile changamoto ambazo alizonazo, Hata kufuatia darasa lake, vifaa anavyohitaji alivyokuwa ameahidiwa na marehemu Dr. Mengi, lakini alikadhalika changamoto anazokutana nazo hapa za sindano kumchoma na kadhalika, lakini pia mazingira anayoishi na hata ofisi ama mazingira ya ofisi yake yalivyo. Mazingira ya ofisi yake hayalingani na thamani ya kile ambacho anakifanya, hayaendani na thamani ya nguo ambazo anazishona vizuri na hata kuwashonea watu wenye status zao. Ameomba, amesisitiza wamtazame wote aliowahi kuwashonea, lakini pia viongozi mbalimbali au wafanyabiashara au watu maarufu ambao unadhani umeweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine, basi anakukaribisha kwa ajili ya kuweza kumsaidia kwa manufaa ya watu wengine. Lakini pia kupitia interview hii amemuomba Abdieli Mengi, halikadhalika na Regina Mengi, watoto wa marehemu Dr. Mengi, kwa ajili ya kwamba mtakapomaliza swala zima la mazishi ama msiba muweze kuwasiliana naye aweze kuwakabidhi shati ambalo alikuwa amemshonea marehemu Dr. Mengi kwa ajili ya kuweza kulivaa katika uzinduzi ambao ameutaja hapo.
Mwaka huu ilikuwa baada ya Icon Award kutoa pale zawadi, tuzo mbalimbali, ilibidi nimkabidhi shati, nimshonee shati nimkabidhi kwa maana ya kulivaa siku ambayo angeweza kuja kutembelea darasani kwangu, kuja kuona ofisi yangu nafanyaje kazi na changamoto gani. Kwa hiyo Mungu amempenda zaidi, ilibidi shati ya baada ya kutoka safari ilibidi ndo alivaa ile shati kuja katika ofisi yangu. Lakini sasa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, na hata hivyo nawaomba sasa watoto wa marehemu Regina na Abdieli, ili mkishamaliza msiba huu basi nije niwakabidhi ili shati la mzee Reginald Mengi, muweze kulienzi kama alivyokuwa yeye ananienzi mimi kwa kuwa ananithamini kutokana na kazi yangu ambayo nafanya, kwa sababu mimi ni kipaji cha pekee. Kuto kuona na kushona shati kama hili ni maajabu ya kweli hayo.
Hivyo na alikuwa mawasiliana naye kwamba baada ya kutoka safari huko nchini Dubai ambapo umauti ulimkuta usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019, ameomba kwamba bahati mbaya mapenzi ya Mungu yakatimizwa. Ameomba, amewasihi kwa mapenzi, kwa heshima ya mzee Mengi, ameomba mje mchukue shati la baba yenu kwa ajili ya kuonesha upendo na kuheshimu kile ambacho baba yenu marehemu mzee Mengi alichokuwa akikiheshimu kutokana na kile ambacho fundi wake alikuwa akikifanya. Mimi naitwa Catherine Kahabi nikiwa na Kamonga sambamba na Banzi ambaye ni dereva wetu mzuri kabisa, ametuwezesha kuweza kufika maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Tunasema asante kuendelea kuichagua Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.